Nimekuwa nikijiuliza sana maswali mengi kwamba ni kwa nini watu wanagairisha mambo. Na mimi kuna muda mwingine nimekuwa nikigairisha sana mambo, yani napanga kufanya kitu fulani, lakini kuna muda ukifika nasema ngoja nizuie kwanza au niache, nitafanya wakati mwingine. Hii imekuwa ikinisumbua sana na kunifanya nisikamilishe mambo yangu ndani ya wakati. Kuna muda pia nimekuwa nikipanga ratiba, pengine labda niamke muda huu, lakini ukifika ule muda wa kuamka najikuta kwamba yani nguvu sina, nimechoka sana. Hasa nakaa najiuliza ni kitu gani ambacho napaswa kufanya ili niepukane na hii hali. Habari za saizi, naitwa Kalungu Psychomotive. Binafsi ni mwanasaikolojia by profession, lakini pia ni speaker by talent. Karibu tena ndani ya Success Path Network. Nimekuwa nikijiuliza sana maswali mengi kwamba ni kwa nini watu wanagairisha mambo. Na mimi kuna muda mwingine nimekuwa nikigairisha sana mambo, yani napanga kufanya kitu fulani, lakini kuna muda ukifika nasema ngoja nizuie kwanza au niache, nitafanya wakati mwingine. Hii imekuwa ikinisumbua sana na kunifanya nisikamilishe mambo yangu ndani ya wakati. Kuna muda pia nimekuwa nikipanga ratiba, pengine labda niamke muda huu, lakini ukifika ule muda wa kuamka najikuta kwamba yani nguvu sina, nimechoka sana. Hasa nakaa najiuliza ni kitu gani ambacho napaswa kufanya ili niepukane na hii hali. Sasa binafsi mimi nimejaribu kutafuta baadhi ya suluhu ya hili jambo ambalo inaendelea miongoni mwa watu wengi sana. Naamini hata wewe pia mpenzi mtazamaji unayenitazama sasa hivi katika Success Path Network bado unapitia changamoto hii ya kugairisha mambo. Sasa basi, kisaikolojia kuna baadhi ya mambo ambayo wafanya watu wagairishe. Cha kwanza anasema kwamba ni Alzheimer dementia. Huu ni ugonjwa wa kusahau. Ugonjwa huu sasa, cha ajabu, huwa unawapata watu ambao wana umri mkubwa kuanzia miaka 65. Cha ajabu ni kwamba sasa hivi mpaka vijana nao pia wana ugonjwa huu, jambo la kushangaza sana. Unafikiri kwa sababu gani ambao sababu zipi ambazo zinawapelekea vijana wengi kuwa na hii hali ya kupata ugonjwa wa Alzheimer dementia? Kwanza ni mazingira, lakini pia ni hali ya utandawazi pamoja na vyakula. Wazee wa zamani walikula vyakula vizuri, wazee wa zamani walifanya mazoezi. Kijana wa sasa hivi kufanya mazoezi imekuwa ni swala gumu sana. Labda pengine itokee anaambiwa afanye mazoezi alafu atapewa reward au zawadi fulani, kitu ambacho sio sahihi. Ukifanya kitu kwa ajili ya kupewa kitu fulani, hautakifanya kutoka ndani ya moyo. Ila ukifanya kitu kutoka ndani ya moyo, lazima utapata kitu fulani. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo watu wengi wanashindwa kuyakamilisha kwa sababu ya kugairisha mambo. Cha kwanza ni kutokuwa na vipaumbele. Kipaumbele ni kitu ambacho kinakuamsha wewe au kinakusababisha uwe na hamasa ya kukamilisha mambo yako ndani ya wakati muafaka. Sasa watu wengi wamekosa vipaumbele, kujikuta wakiwa wanafanya vitu ambavyo havipo ndani ya mipango yao, havipo ndani ya ratiba zao. Pengine wewe umeshakuwa ukifanya baadhi ya mambo pengine kwa kushitushwa tu, mtu anakuambia bwana, leo tunafanya kitu fulani, na ukasema I say, nilikuwa nawaza hivyo hivyo, lakini ukweli ni kwamba ulikuwa hauna cha kufanya. Kwa hiyo ikabidi upokee kile kitu ili uweze kutumia ule muda ambao ulikuwa hauna mpango nao. Sasa hiki kitu ni kibaya sana, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda utajikuta kwamba unashindwa kufanya vitu ambavyo ulipaswa kuvifanya kwa wakati ule au kwa kipindi kile, na kujikuta muda umeenda na umri pengine umeenda, unashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yako. Kitu kingine ni kwamba tunashindwa kutambua majira. Unajua kuna kitu kinaitwa shauku, wanasema passion. Unajua shauku huwa inakuja kwa muda mwafaka. Hasa kama passion inakuamsha wewe au imekuja katika kipindi ambacho kweli unahisi inatakiwa kufanya kitu fulani, alafu wewe ufanye hivi, unategemea ni kitu gani ambacho kitatokea hapo katikati? Ni kwamba kama usipofanya kwa wakati huo, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kutokufanya baadaye. Nilikuwa namsikiliza Les Brown, huyu ni among the best motivation speaker in the world, ni legend. Alikuwa anasema kwamba if you have something and you don't use it, in the future you will lose it. Kwamba kama ukiwa una kitu alafu haukitumii, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa baadaye hiki kitu kupotea. Anasema kwamba yeye kuna kipindi alikuwa anahamasisha watu, lakini hali yake ilikuwa ni ngumu sana kiuchumi. Kwa hiyo ikabidi awe disappointed kwa kile ambacho watu walikuwa wanamwambia. Kwa hiyo akarudi, akakaa, akajipanga, akaanza kufanya mambo ya msingi ili kuweza kujiimarisha zaidi. Lakini aliporudi alisahau kuzungumza. Of course, speaking is a talent. Speaking is just like a ni kazi. Lakini sasa kuna watu ambao binafsi wamezaliwa na ule uwezo wa kuzungumza, na kuna watu ambao wamejifunza kuzungumza. Sasa kuna ile hali ya mtu Kupotea kwenye game. Inaweza kawa pia labda ni kazi unaoifanya, umesomea taaluma fulani, au ni kitu fulani ambacho binafsi wewe mwenyewe una shauku nacho au unakifahamu vizuri. Pengine inaweza kawa ni unafanya maybe photography, unasahau zile tips au baadhi ya vitu vya kufanya ili uweze kuwa bora kila siku. Kwa hiyo hali ya wewe kutokufanya mazoezi au kutokufanya au kutokaweka vipaumbele inakusababishia wewe kuweza kutoka out the point. Na kitu cha tatu cha msingi ni purpose au focus. Kama hauna malengo katika kile ambacho nakifanya, mwisho wa siku utakuwa ukienda lakini hautakuwa na mwisho. Kwa sababu wewe utakuwa unafanya kitu kwa ajili ya muda uliopo na sio kwa ajili ya kipindi kijacho. Focus, purpose ndio vitu ambavyo vinamfanya mtu aweze kufanya kitu akiamini kwamba siku moja atafika kule. Hasa kama hujui unakokwenda, unafanya nini? Au unafanya kwa nini unafanya hicho ambacho unakifanya sasa hivi? Maana yake hakikusaidii, hakina umuhimu. If you have focus, kama una focus au kama una mlengo, kama una maono, inakuwa rahisi kwa wewe kuweza kufanya kile kitu hata kama unapitia changamoto au kama unapitia shida. Sasa watu wengi wanashindwa kabisa kufocus kwa sababu hawana malengo, hawana vision. So you're supposed to envision, unatakiwa ujue kwamba hiki ni changu, kwa hiyo inabidi nikiishi. Na hivyo ndivyo watu ambao wamefanya mambo makubwa wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo itakusaidia wewe kuweza kuondokana pia na hiyo hali ya kuprocrastinate mambo au kugairisha mambo. Kwa hiyo kama una focus, kama una vision board, ukiamka asubuhi na kukuta vision board, wow, au niliandika hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hivi inabidi nivikamilishe ndani ya siku au ndani ya mwezi. Na ikitokea haujavikamilisha, basi jiadhibu mwenyewe. Sasa kama usipofanya hiyo, maana yake utakuwa ni mtu ambaye unagairisha, unaanza, unagairisha, unaanza. Kuna kitabu kimoja ambacho nilikisoma cha Bob G. Clason, alisema kwamba kama wewe utakuwa hauwezi kujilipa kwanza, basi itakuwa ni vigumu kuwekeza. Watu wengi huwa hawawezi kujilipa kwa kile ambacho wanakifanya. Hiki ni kitabu kwa kinaitwa The Richest Man the Babylon. Sasa kama wewe huwezi, if you don't pay yourself first, then you won't be able to invest. Jambo la kwanza ni wewe kujilipa, na endapo umeshindwa kujilipa, jiadhibu. Ukijiadhibu, maana yake utakuwa na nidhamu ya kile ambacho unakifanya. Hii ni Success Path Network. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, lakini mimi pia ni Charles Kalungu, Kalungu Psychomotive. Unaweza kunipata pia kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Nyuma ya kamera ni Brother Van Image. See you.